Unataka kuniambia wewe ndo ambaye ndo mume wa sasa hivi wa Farida? Yaani unataka kuniambia wewe kibaka wa mtaa ndo mume wa Farida? Ina maana huyu Farida ana matatizo gani? Wanaume wamejaa, wako wengi, anashindwa kupata mwanaume wa maana, anaenda kuchukua mwizi. Huyu mtoto anataka kuja kunipeleka magereza ama ni wapi anataka mimi James niishie? Eti kijana, umekosa nyumba nyingine zozote za kwenda mpaka ukaamua uje hapa kwenye hii nyumba yangu, mpaka uje ulipue amani ya moyo wangu? Unajua, nilipokuona nikajua kabisa kasufuria katakuwa kameondoka, kwa sababu huku kwangu hakuna kuku. Hebu niambie, ninayoifikiria ni kweli kijana, kwamba wewe ndo mume wa Farida? Farida anapenda kunifanya baba yake nikafedheheka. Ah, mzee wangu, kumbe na wewe uko na maneno ya kitaa. Mzee, sikiliza nikwambie, mi kiukweli nimemzimia Farida na naona Farida ndo mwanamke anayenifaa sana mzee wangu. Kwa nini usitupe baraka zako mzee? Sikiliza nikwambie mzee, kila mtu ana dhambi zake hapa duniani. We dhambi yako naijua mzee wangu, unakunywa pombe kupita maelezo, na pia unamang'ua watoto wazuri, wale wauza pombe. Unafikiri mzee sikujui? Ah, ningejua ndo babake Farida kidogo basi ningerudisha goti nyuma, lakini kwa sababu nishajipiga fronti, basi sina uwezo mwingine zaidi ya kukuambia kwamba mie nimempenda mtoto wako. Tupe baraka zote mzee wangu, alafu mimi tutakwenda kujitafutia mtoto wako yule, sio ombaomba mzee, naye zambi. Ii, kijana, unaniambia mimi hayo maneno? Unamwambia baba yako mkwe hayo maneno ya kihuni. Unafikiri mimi ni muhuni mwenzako? Unakuja kwenye nyumba yangu unaniambia maneno ya kihuni. Yaani James, nimekaa hapa nasikiliza mwizi na muhuni ndani yake. Sikiliza nikwambie, hapa haukuna mwanamke wa kumuoa wa sampuli yako, na bora huyo mwanangu ndio ombaomba, lakini hanyonge akabi na haibi kitu cha mtu. Umesikia wewe? Tena nikwambie, hapa nyumbani kwangu upaone kama kituo cha polisi. Unasikia wewe Mafruve, umenisikia vizuri? Yaani James, nikitema mate yakikauka nikikukuta hapa. Hey, kijana, hiyo kichwa ni halali yangu. Nikwambie tu ukweli, mambo yangu na familia yangu hayakuhusu. Fanya utoke nyumbani kwangu. Mwambie Farida aache kuniletea majambawazi nyumbani kwangu, sitaki sufuria zipotee. Ah, mzee wangu, kweli dunia ya ajabu sana. Yaani mimi kudokoa kuku nikapate chakula, unaona kama nimefanya big deal, dhambi kubwa kinoma. Lakini mzee wangu, umesahau kwamba wewe mtoto wako pia anawaibia watu. Kwani mlemavu yule aombe asaidike, mtu mzima yule anaweza kufanya kazi zozote akapata pesa. Lakini wewe umekula pesa ya wizi kitambo kirefu, mzee wangu. Sasa sikiliza nikuambie, mie Farida ndo nishamwangukia tena, na huyu muuni unayemwona amesimama mbele yako ndo mtoto wako anazimika naye. Kwa hiyo mie nimekuja tu kufanya utambuzi, mzee mwenyewe Madenge. Aya, mimi ndo mkweo, naitwa Mafuvu, hilo jina jingine sio langu, sijui umelipata wapi mzee wangu. Yaani hapa nyumbani kwangu msifike, nyinyi nyote ni vibaka wawili na mnafananiana wawili. Mmesikia vizuri? Naitwa James Tupatupa, sitaki unisogelee karibu na nyumbani kwangu. Vijiko vikipotea, vijiko vyangu vikipotea, tanitambua. Ah, mzee wangu unamiliki vijiko. Mzee bwana, una matashtiti mengi.
Imelda mwanangu, wakati nakuja kazini, kuna kijana nilimkuta pale mlangoni. Sijui kwa nini hakuzuiwa. Na nilikuona unaongea naye. Ghafla uliponiona ulikimbilia ndani na yule kijana aliondoka. Nilijaribu kumuita yule kijana ili niweze kujua amekuja kufanya nini hapa nyumbani, lakini hakusimama. Inaonekana sio mtu mzuri. Imelda, naomba uniambie ukweli.
Yule kijana alikuwa ni nani? Natambua ya kwamba sasa hivi mmekuwa watu wazima, lakini bado msisahau kwamba wazazi wenu wana lengo la kuwasimamia na wana jukumu la kuwasimamia na kuhakikisha kwamba maisha yenu hayaharibiki. Nazungumzia wewe pamoja na Ruthi. Mwanangu, hebu niambie, ni nani yule kijana aliyekuja hapa?
Mama, yule kijana sio mtu. Alikuja tu. Ni mkaka ambaye nilimkuta kule. Akasema anakuja tu. Kuja huku aone tu tunapokaa mimi na Ruthi. Tulimwona mimi na Ruthi tukiwa pamoja. Alitufuata na hatujafanya chochote mama.
Imelda mwanangu, najua kwamba nyinyi ni watu wazima sasa. Najua mmepevuka. Na pia hamkatazwi kuwa na marafiki. Lakini ni marafiki wa aina gani mwanangu mnaokuwa nao? Yule kijana ni mtu mzima. Hamwendani naye. Haonekani kuwa mwanafunzi ambaye hata amemaliza na nyinyi. Ni mkubwa kwenu. Ni mnaongea vitu gani? Hebu niambie, yule kijana alikwambia nini? Sikiliza nikwambie Imelda. Unajua mwanangu, kwa umri mliofikia na hapa mlipofikia, watu wengi watatamani kuwa karibu na nyinyi, lakini sio kwa mazuri, ni kwa mambo mabaya. Na mtakapoharibikiwa, tambua hiyo itatuathiri mimi pamoja na baba yako. Imelda, ni vyema ukawa mkweli kwangu, nikakushauri.
Mama, yule kijana alikuja, alimfuata tu Ruthi kwa sababu alikutana na Ruthi siku ile ulimtuma dukani akakuletea vocha. Yule kijana alikuwa dukani na alikuja kumuulizia Ruthi, lakini mimi niliogopa utampiga Ruthi. Mama, ni kweli yule kaka tujasoma naye na hatumjui, ila mimi nilimuona tu akiongea na Ruthi. Mama, usimpige Ruthi na usimwambie Ruthi kama nimesema hivyo, kwa sababu atakasirika na ataona mimi nimemtolea siri zake. Na sitaki kugombana na Ruthi. Amekuwa mkorofi sana kwa sasa.
Mwanangu, natambua siwezi kukugombanisha wewe na ndugu yako, lakini mimi kama mzazi ni lazima niongee na Ruthi ili ajue kwamba huko anakoelekea sio kuzuri, na chochote utakachokiona cha ndugu yako cha tofauti, basi usiache kuniambia. Na ukiona mtu yoyote anakusumbua hata huko barabarani ukienda, najua nyinyi ni warembo, lakini inabidi mjilinde. Mrembo mzuri ni yule anayejilinda na kujithamini na kutambua thamani ya urembo wake. Msikubali mtu akawachezea, ni vibaya. Mwanangu, bado maisha hayo hujayafikia. Sawa? Ukifika utaona ushauri ukibadilika.
Nimekuelewa mama, lakini usimwambie baba, kwa sababu ukimwambia baba atatupiga. Atanipiga mimi kwa kuficha siri, na atampiga Ruthi kwa kumleta yule mkaka. Ruthi alimwambia mkaka wa getini kwamba yule tumesoma naye, na mimi sikuwa na njia nyingine ya kuweza kumwambia yule kaka wa getini. Mama, nisamehe kwa kukuficha na kuahidi sitokuficha tena mama, ila inabidi uongee pia na Ruthi. Ruthi amekuwa mkorofi na ana majibu mabaya, na wakati mwingine tukiwa tumekaa naye huwa anaongea na simu, mimi sijui ni simu za wapi. Wewe utamchunguza tu na kuongea naye, atakuelewa mama.
Usiwe na hasira.
Mwanangu, usijali, mimi ni mzazi, najua namna gani ya kuweza kuzungumza naye, kwa hiyo usiwe na shaka.
Gracious, nimekusubiri kwa muda mrefu uweze kuamka. Nataka unipatie pesa kwa ajili ya kwenda kushonea wigi. Yapo mawigi yamekuja pale saluni ambayo ni mazuri, na mimi nionekane kama wakupendeza kama mdogo wako. Manake kila wakati unajitahidi sana kumpatia pesa zote mdogo wako bila kuniangalia mimi na kujua hata mke wako unaendeleaje. Na nikwambie tu, huku nyumbani kila kitu kimeisha. Kama baba mwenye nyumba, amka, nenda kajipange, nenda kanunue vitu vinavyohitajika kununulika. Ama pesa zote umeshazitoa, umempa yule mdogo wako akapate kuwaunga mabwana wa huko anakosoma, kujidai yeye ni PDG, wakati sisi tunaishi maisha magumu. Gracious, nipatie pesa sasa hivi, nataka sasa hivi.
Yaani hata kama mtu anataka pesa, ndivyo anavyokujaga kumwomba mume wake pesa. Nimempatia pesa zote, sasa unataka kufanya nini? Ni bora dada yangu akatumie kuliko wewe ukatumie, na kila wakati unakaa unanipigia kelele. Vitu vimeisha, nenda na wewe ukanunue. Simama mwenye nyumba, ama kwamba ndo baba mwenye nyumba ameandikiwa kila kitu anunue yeye. Unajua Irene, wakati mwingine huna adabu. Mwanamke mme amepumzika baada ya kazi nyingi ambazo amefanya, amechoka. Badala ya kusema mume wangu umepumzika, sasa hata nikukande na kamgongo kadogo uweze kupumzika vizuri, unakuja unaniongezea matatizo. Yaani nimetoka kazini na matatizo na nyumbani nakutana na matatizo. Mwanamke ni kulia kama kinanda, unataka ukaweke wigi jipya. Hilo wigi jipya ukamwekee nani wakati mimi nimekuoa ukiwa na upara? Hata hizo nywele umepatia hapo. Unajua Irene, waacha kunichanganya wakati mwingine kuongea vitu ambavyo sivielewi. Unanisikia vizuri?
Nasema haunijui Gracious, hunijui vizuri. Unasema nini? Yaani nilikuja kwetu na upara, ni kipindi hicho nilikuja kwetu na upara, lakini baada ya hapo niliweza kutonea nywele zangu na kusuka, na mimi pia nahitajika niwe wa gharama. Sikiliza nikuambie Gracious, mimi nakuhudumia na kupatia kila kitu. Hizo pesa unaenda kumpatia dada yako, eti ni pesa za masomo. Yaani kale kamsichana kale unakaona kamekaa kama kakusoma. Gracious, usiniletee ujinga na sitoweza kuvumilia tena. Nisikilize nikuambie, kama umeamua hizo pesa unakula wewe na dada yako, uniambie, na kale kahawara kako kaliko ama ule mtaa, nakwambia na huyu dada yako nitafanya asifike hapa nyumbani. Unijui vizuri. Unasema nini? Yaani mimi huniheshimu kama mke wako, he? Halafu unataka mimi nikuheshimu hivi? Una akili timamu?
Kama unaona mimi sina akili timamu na ni mume wako nimekuoa, basi Irene unaweza ukaondoka na kwenda kutafuta mahali pa kujisitiri. Yaani mtu atakayeweza kukaa na wewe labda, yani sijui ni nani. Mimi mwenyewe ni malaika, najiona kama ni malaika kwa sababu kukaa na kukuvumilia wewe mwanamke ni jambo kubwa sana. Irene, unatakiwa uje kwa mapenzi ukiwa unataka chochote ili uweze kuzungumza na mimi. Maombi sio vita. Unanisikia vizuri we mwanamke? Labda nikufundishe, labda hukufundishwa wakati unakuja kwa mume. Nimekuwa nikikuangalia tabia zako, yaani tabia zako ni za tofauti na hawa wanawake wengine ninaokutana nao. Hauna adabu, hauna heshima. Wacha pesa yangu ni ile na wenye adabu na heshima. Wewe utajitafutia na mimi kwa sasa nitajitafutia, na ukichoka utabeba vitu vyako na kuondoka.
Niondoke niende wapi? Niende wapi? Pungu wa nini ni wewe? Niondoke hapa? Una kichaa hivi Gracious, una kichaa? Na uzee huu naenda nyumbani kwa nani?
Kwani mimi nilikutoa wapi? Utaenda kule nilipokutoa. Paula, nimekuita hapa kwa sababu nataka nizungumze na wewe mazungumzo machache. Unamwona Claudia hayuko vizuri kiafya. Ninachotaka ni wewe uweze kumhudumia, umpatie kila anachokitaka, na sitaki hata mara moja umwambie kitu kitakachomfanya apate stress katika akili yake. Yaani nikimkuta ana uchungu hata kidogo, yaani Paula, nitakachokifanya katika hii nyumba Itageuka juu chini. Nimeacha maagizo. Akitaka kula uji utampa, akitaka maini utampa, kitu chochote atakachokitaka naomba apewe, kwa sababu yeye ni wa thamani sana katika hii nyumba. Nadhani umenielewa. Sijakupa nafasi ya kuanza kumuuliza na kuanza kufanya vile unavyotaka wewe. Kama kuna changamoto nyingine, niambiwe mimi Daudi na sio mke wangu.
Baba, nimekuelewa. Lakini baba, mimi jinsi ya kutoka huku nyumbani natoka lini? Kwa sababu nimeona hakuna mtu anayenifikiria. Ni mimi tu ndo niko huku nyumbani kila wakati. Sina kazi yoyote ya kufanya. Ama nimegeuka kama msichana wa kazi wa ndani. Baba, nakumbuka ulisema kwamba unataka kunisaidia. Ulisema unataka kunitoa huku nyumbani na kunifungulia biashara. Ningependa kujua ile biashara imefikia wapi, kwa sababu kiukweli hata mimi pia nataka maisha yangu yaendelee. Sikatai, nilikuwa na changamoto zangu, lakini pia kama ni kazi nimeshafanya muda mrefu sana huku nyumbani, ingebidi nitafutiwe kitu kingine cha kuweza kufanya.
Kwa hiyo unasema kwamba baba yako mimi siwezi kukupatia kitu chochote cha kuweza kufanya, si ndio? Hivi Paula, wewe una shukurani kweli? Hata mara moja umewahi kushukuru? Unajua Daudi, nikijiangalia mimi, sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini, usinipangie ni nini cha kufanya. Mimi Daudi ndo nitakayeamua ni nini cha kufanya. Kwa sasa hivi nilichokisema ni kwamba Claudia afya yake haiko vizuri, na kama utashindwa kumhudumia Claudia, nitakuomba uondoke katika nyumba hii kwa sababu hunifai. Sitaki kukaa na mzigo ndani ya nyumba yangu. Nataka kukaa na mtu anayenisikiliza na kufuata sheria zangu, kwa sababu wewe hukujenga hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu, na mimi ndo ambaye nimekuruhusu ukakaa katika hii nyumba. Kwa hiyo baba wa familia ni mmoja tu, ni Daudi, na mama wa familia ni mmoja tu, ni Claudia, na mimi pekee ndo nitaruhusiwa kupanga majukumu.
Baba, nimekuelewa. Nilichotaka ni kujua tu hatima ya maisha yangu. Basi, nimeshajua ni wapi niliposimamia. Unamjali mke wako kuliko hata mimi. Baba, uko radhi kuona mimi niko hapa nyumbani nikiwa nafanya kazi za ndani, wakati mwanamke wako umemfungulia sehemu kubwa tu. Basi kwa nini hilo duka tusifanye mimi na yeye nikapata chochote, kama umekosa nafasi ya kuweza kuniweka? Baba, sio kwamba nakupangia masharti, lakini nachoka kukaa nyumbani siku nzima, niko nyumbani, nachoka baba yangu.
Nitalifikiria hilo unaloniambia, lakini kwa sasa fuata hicho nilichokuambia. Sawa sawa. Na sasa hivi nataka ukanipikie kauji, ukaeke kwa kandimu kwa mbali. Umesikia vizuri eh? Na Blue Band usisahau kuweka. Sasa hivi nataka ako kauji.
Huyu mzee naona hiyo dawa aliyowekewa imeanza kumlipua kichwa. Ananigeuza mimi mfanyakazi wa ndani, yaani nimhudumie huyo kinyang'arika wake Paula. Yaani mtu wa nje anachukua nafasi ambayo nilitakiwa niwe nayo mimi, nitawale kila kitu cha baba yangu, utajiri wote uwe mikononi mwangu. Yaani mimi ndo naendeshwa ndani ya nyumba ya baba yangu. Huyu mzee anijui vizuri. Angejua ninachompangia, natamani hata nikape sumu tu kaondoke, nitawale kila kitu. Ngoja tuone, safari ni ndefu.